Kwa hiyo kwanza nataka tufahamu wale wanaosema wanafuata madhhabu au wanamfuata Imam Shafi'i. Imam Shafi'i hakubali tofauti ya muandamo wa mwezi, kwamba kila watu wa mji na mwezi wao. Al-Imamu Shafi'i kauli hiyo kaipinga, kaikataa. Tumefahamiana vizuri? Al-Imamu Shafi'i kauli hiyo ameikataa, na analithibitisha hilo mwanafunzi wake mkubwa, kwa sababu Al-Imamu An-Nawawi anaitwa mwanafunzi wa Imam Shafi'i kwa sababu kaitumia sana ilmu ya Kishafi'i. Sawa? Kaitumia sana ilmu ya Kishafi'i, yani ilmu ya Imam Shafi'i, na kapita kwenye mapito ya Imam Shafi'i. Sawa? Kwa hiyo watu wa sampuli hii pia wanaitwa wanafunzi wa imamu fulani, hata kama alikuja karne ya 6. Ala kulli hali ni kwamba al-Imamu Shafi'i mmoja katika watu ambao wameisogeza mbele, wameyasogeza mbele madhehebu ya Kishafi'i. Sawa? Na wakaandika vitabu kuyafafanua na kuwaelezea watu na kuieneza kwa watu ni al-Imamu An-Nawawi. Sasa al-Imamu An-Nawawi yeye analithibitisha hilo na amenukuu kwamba al-Imamu Shafi'i hatambui kauli ya kila watu wa mji na mwezi wao. Tupo jamani? Haya, tukiondoka hapo tuje katika kauli ya wanawachuoni mwingine. Wanasema kwamba hapo nilitaka muone kwanza upande wa ikhtilafu za matali. Zipo wanawavyoni wanazizungumza, lakini wale wanawavyoni wetu wakubwa wote wanne wamekubaliana kwenye hili kwamba mwezi unaoonekana hapo ukitolewa taarifa kila sehemu iliyofika taarifa ile, ni wajibu watu wa sehemu hiyo kuufanyia kazi mwezi ule. Qala al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Khatib al-Sharbini sahib Mughni al-Muhtaj ila ma'rifati maani alfadh al-Minhaj, sahifa hiyo hapo ya 595, anasema walaysa yaumul fitri awwala shawwalin mutlaqa, na siku ya Idi al-Fitri sio ile tarehe moja mwanzo wa mwezi wa Shawwal moja kwa moja tukahukumu kwamba ikifika tarehe moja Shawwal basi hiyo ni Idi al-Fitri, bali yaumu fitri nasi, ni lazima watu wafungue katika siku hiyo. Sawa, tusihesabu tu sisi tarehe moja Shawwali sikukuu, hapana, ni lazima watu wafungue. Ni siku ambayo watu wanasema ni Idi, wanafungua. Wakadha yaumu nahri, na vile vile yaumu nahri, yani siku ya kuchinja, sikukuu ya Idi al-Adha ambayo inafuata kesho kutwa. Yaumu yudahi nnasu, ni siku watu wanayochinja, sio tarehe 9 na tarehe 9 hii au tarehe 10 na tarehe 10 hii ukazingatia tarehe ya kwako wewe, wakati unafahamu yakini jana watu wamechinja, halafu wewe jana ile ukaipuuza ukaifanya haina maana, ukatengeneza ya kwako wewe. Mambo hayako hivyo. Wanawavyuoni wetu wanatuambia walaisa yaumul fitri awwala shawwalin mutlaqa, na Idi al-Fitri siku ya mwanzo yake ile na inaposwaliwa na kusherehekewa sio mwanzo wa Shawwal moja kwa moja kwa itlaq, bali yaumu fitri nasi, bali ni lazima watu siku hiyo wafungue, wafuturu. Hiyo ndio itaitwa Idul Fitri. Na ikizungumzwa watu hapa haina ulazima wa sehemu fulani. Tumefahamiana? Hao wakifungua hiyo ndiyo Idi. Hilo halipo kwenye vitabu vya wanawavyuoni, hili huwezi kuliona mpaka wafungue watu wa sehemu fulani, hiyo ndiyo Idi. Hapana, watu Waislamu wanapofungua na wewe ukajua, basi hiyo siku aliyofungua hiyo ndiyo Idi. Ulifahamu hilo. Wakadha yaumu nahri, na vile vile siku ya kuchinja Idul Adha. Siku hii sio siku tu ya tarehe 10 katika nidhamu ya hesabu yenu kwenye nchi yenu hivyo tu, sivyo hivyo, bali hii yaumu yudahi nnasu ni ile siku watu wanayochinja.
Sawa. Wa yaumu Arafata, na siku ya Arafa, alyaumu alladhi, ni ile siku ambayo yadhharu lahum annahu yaumu Arafa, inadhihiri kwa watu kwamba hii leo ni siku ya Arafa, kwa kuonekana mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafat. Hii ndio itaitwa ni siku ya Arafa. Bila ya mahujaji kwenda pale, hii haiitwi siku ya Arafa abadan. Tumefahamiana vizuri? Sawaun tasi wal ashir, ni sawa sawa kama itakuwa sawaun tasi au al ashir, sawa sawa kama itakuwa ni mwezi 9 au mwezi 10. Kama mahujaji watasimama Arafa siku ya tarehe 8, basi hiyo ndio itakuwa siku ya Arafa. Tumefahamiana vizuri? Na siku inayofuata ya 9 wakichinja, siku hiyo ndio itakuwa Eidul Adha. Hii ndio sheria ilivyokuja kueleza, na sio kusema kwamba Arafa ni mwezi 9. Ili Arafa la mwezi 9 kwenye vitabu halimo. Katika vitabu vilivyonukuu hadithi za Mtume, ikaja hadithi ya Mtume ikasema yaumu Arafa yaumu tasi' min Dhilhijja. Sawa, siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Sawa, kwa hesabu ya watu wa dunia watakavyohesabu, hata kama utasubiri tarehe 5 useme tarehe 1, sawa. Halafu ikifika yako tarehe 9 ndio useme hii ni siku ya Arafa. Hakuna kitu hicho. Tumefahamiana? Siku ya Arafa ni lazima ipatikane sehemu, ipatikane siku, wapatikane wa kusimama ile sehemu. Vitu hivi vitatu ni lazima vipatikane. Hii ndio inaitwa yaumu Arafa. Bila ya kupatikana watu kwenda kusimama pale, hii haiitwi yaumu Arafa. Na yaumu Arafa si lazima tarehe 9. Tumefahamiana? Hata kama ni tarehe 8 wakisimama, hiyo itakuwa Arafa, na siku ya 9 ndio itakuwa Eid. Kwa hivyo katika hili hapa yaumu nahri, yaumu yudahi nnas, siku ya Eid ya kuchinja ni siku ambayo watu wanachinja. Na sisi kwenye hili tuna mushkeli mkubwa, lakini kwa kumalizia, mimi niwaambie kwamba wanawavyuoni wetu takriban kwa asilimia kubwa, ukiwasoma maneno yao wanaeleza kwamba siku hii ya Arafa na siku ya Eid al-Adha tuizingatie kwa mwezi ulioonekana ndani ya Saudia, ndani ya eneo la Makka. Hata kama kuna ikhtilafu hizo nyingine zinatajwa, ingawa maelezo yake ni maelezo yaliyokuwa yana maswali magumu kidogo kujibika, lakini hili suala la funga ya Arafa ni suala ambalo liko wazi na kila mwana wa chuoni unayemtizama maelezo yake anapinga watu kuwa na Arafa yao, sawa na wale Arafa yao na wale Arafa yao na hawa wengine Arafa yao, kila unayemtazama analipinga hilo. Qala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi Majmu'i al-Fatawa juzuu ya 24 ukurasa nambari 227, anasema anna dhabha bil mashair, hakika kuchinja katika yale maeneo ya Makka pale katika viwanja vya Hija, anasema aslun, hii ndiyo asili, wale waliopo pale kuchinja. Wa baqiyatul amsari, ama watu wa miji mengine, tabaun limakkata, hawa wao watafuata Makka. Wakichinja Maka, basi na leo sisi twachinja. Na kabla ya kuchinja watu wa Maka, nyuma yake kuna kuwa na siku inaitwa yaumu Arafa. Hata kama itakuwa ni tani mwezi 7, wakisimama mahujaji Arafa, basi hiyo ndio itakuwa siku ya Arafa, na si lazima tarehe 9. Walihadha kana idu nahri al-eid al-akbari, sawa. Kwa ajili hiyo imekuwa idi ya kuchinja ndiyo idi kubwa.
Wa yaumu nahri yaumul hajji al-akbari, na ile siku ya kuchinja ndio siku ya hija kubwa. Sasa siku ya Idi kubwa wewe huitaki, eh? Na siku ya hija kubwa wewe huitaki, wewe una zako wewe, sijui umezitoa wapi. Liannahu yajtamiu idul makani wazaman, kwa sababu ndani yake inakusanyika idi ya sehemu na idi ya muda. Kwa hivyo wanawavyuoni wetu hawa wanatuelezea ya kwamba siku ya Arafa, ndugu zangu, ni pale mahujaji watakaposimama katika viwanja vya Arafa. Hii ndio siku ya Arafa. Wao wako katika viwanja vile na jua kali, na sisi huku ndio tunatakiwa kushirikiana nao kwa kufunga. Haya, Al-Imamu Al-Qurtubi alipokuwa akiitafsiri aya ya 36 ya Suratul Hajj inayosema fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, kuleni katika nyama za hivyo vichinjwa vya udhiya. Sawa eh? Katika zile nyama za vichinjwa vya udhiya pale, kuleni nyama hizo. Sawa eh? Wa at'imul qani'a, na walisheni wale wenye kujizuia, wenye kinai ambao hawaombi, lakini maskini wapeni, hata kama hawaombi wapeni. Wal mu'tar, na wale ambao wanalazimika kuomba kutokana na hali ilivyowakabili, ilivyowashika, wana shida sana, kwa hiyo inabidi waombe, walisheni wote hao. Alipokuwa akiitafsiri aya hii al-Imamu al-Qurtubi anasema wannasu ghairu al-haji, na watu wasiokuwa katika lile eneo la hija wakawa wanafanya hija, watu wa miji mengine kwa lugha fupi. Innama umiru bil udhiyati, wameamrishwa kuchinja. Sisi watu wa miji mengine tusiokuwa ndani ya mji wa Makka, sawa eh? Tusiokuwa watekelezaji wa ibada ya hija, hatuko katika kitendo kile cha ibada ya hija, tumeamrishwa kuchinja liyatashabbahu bi ahli Mina, lengo na madhumuni wajifananishe na watu wa Mina. Fayahsulu lahum hadhun min ajrihim, ili ipatikane hadhi na sehemu katika malipo yao. Watu wakiwa katika viwanja vya Mina pale, na sisi huku ndio tunatakiwa kuchinja. Katika viwanja vya Mina mahujaji wanakwenda kuchinja pale, sisi huku tunatakiwa na sisi kuchinja vile vile. Kwa tunatakiwa kushirikiana nao ndugu zetu. Yaani hapa pale mahujaji wanachinja na Waislamu wengine duniani sisi tunafanyaje? Tunachinja. Na hii ni dalili ya wazi inayoonyesha uwiano na mafungamano makubwa na mahusiano makubwa, sawa, yaliyowekwa na Allah pamoja na mtume wake, ambayo yapo katika sheria. Tumefahamiana eh? Yani mahusiano baina ya mahujaji na waliopo kwenye, yani mahujaji waliopo kwenye ibada ya hija na Waislamu wengine duniani walioko nje ya ibada ya hija, nje ya Makka au nje ya ibada ya hija walioko kwenye miji mingine. Inaonyesha kwamba tuna mafungamano na mahusiano makubwa. Ndugu zetu kule wakichinja na sisi tuchinje. Sisi watu wa huku kwa nini tuwekewe sheria ya kuchinja na hatupo Maka? Tumefahamiana eh? Hatupo kwenye haji. Lengo na madhumuni na sisi tuingie katika fadhila na fungu la thawabu za wale ndugu zetu ambao wamesimama katika viwanja vya Mina na wanafanya udhiya. Lakini pia nimalizie maneno ya al-Imam Shamsul A'immati Muhammad ibn Ahmadi ibn Abi Sahli As-Sarakhsi Al-Khazraji Al-Ansari rahimahullah fi kitabihi Al-Mabsut, juzuu ya pili ukurasa nambari 43, anasema babu at-takbiri fi ayami at-tashriq. Huu ni mlango unaozungumzia takbiri katika yale masiku ya at-tashriq. Sawa eh? Anasema wannasu fi hadhihi takbirat tabaun lilhaji, na watu katika takbiri hizi za ayamu tashriq Wanawafuata mahujaji. Thumma alhaju yaqta'una talbiyata, halafu mahujaji wanakata talbia. Talbia ni ile labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, la sharika lak. Hii ndiyo talbia. Kwa mahujaji wanaikata hii talbia inda rami jamratil aqaba, wakati wanapokwenda kurembea jamratul aqaba. Wayakhudhuna fi takbirat, na hapo sasa wanaanza kuleta takbiri. Wadhalika waqtu dhahwa, na huo unakuwa ndio wakati wa kuchinja. Sasa mahujaji wameshakata talbia pale, wanaanza kuleta takbiri. Sawa eh? Watu tulitakiwa sisi kuwafuata wale ndugu zetu sote ambao hatuko katika eneo la haji, tulitakiwa kuwafuata wenzetu wale pale katika takbiri. Wao wanachinja, wameshakata talbia, na sisi huku tunaleta takbiri za Eid au za kuchinja. Na mara nyingi kwa sababu wanachinja mapema, sisi tunakuwa tuko kwenye sala ya Eid, aghlabu inakuwa ni hivyo kulingana na jiografia yetu ilivyo. Sasa Zanzibar hii, sawa eh? Takbiri zake inafuata wapi? Naam, Al-Imamu Shamsul A'immati al-Ma'ruf As-Sarakhsi sahibu al-Mabsut anasema wannasu fi hadhihi takbirati tab'un lilhajj, watu kwenye hizi takbiri watawafuata mahujaji wakiwa wanachinja, wameshakata talbia, wanaanza kuleta takbiri, na sisi tushirikiane nao. Sisi tunatakiwa kuwafuata mahujaji, sawa. Watu wa Unguja wao wanawafuata na wanawafuata nani? Au watu wa Tanganyika wanawafuata nani? Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wameshaingia kwenye viwanja vya Mina, sisi ndio tunatakiwa kuungana nao katika takbiri, ndugu zetu. Na kabla ya kusimama kwenye viwanja vya Mina na kukata talbia, wanakuweko siku ya nyuma yake katika viwanja vya Arafat. Sisi katika siku hile ndio inaitwa siku ya Arafa, na tulio nje ya Makka ndio tunatakiwa kufunga funga ya Arafa. Tumefahamiana vizuri? Na Mtume wa Allah amefunga, sawa, na kuitaja yaumu Arafa, siyamu, sawa, siyami yaumu Arafa, funga ya siku ya Arafa. Hii ndio aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio funga ya tarehe 9 Zanzibar. Tumefahamiana vizuri? Sio funga ya tarehe 9 Tanganyika, sio funga ya tarehe 9 Nyarugusu, Makondeko. Hakuna kitu hicho ndugu zangu. Tumefahamiana? Ulimwengu uko wazi. Arafa ili iwe Arafa ni lazima mahujaji wasimame katika viwanja vya Arafat, na hivi ninavyowaambia tayari imeshaingia tarehe 9 ya Dhulhijja, leo yaumul Jumua, na kesho biidhnillahi tunaamka na funga ya Arafa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuamshe tukiwa ni wenye afya nzima, afya nzuri, na atuwezeshe kuifunga siku hii ya Arafa, na atujalie tuwe ni katika watu ambao watapata ajiri za siku hii na kufutiwa dhambi zao za mwaka uliopita na mwaka unaokuja.